Wakazi wa kaunti ya Samburu wamejawa na furaha baada ya kupokea gari la kwanza la zimamoto tangu wakati wa uhuru kutokana na visa vya moto vilivyoshamiri katika manispaa ya Maralal. Kaunti ya Samburu imenunua gari hilo ambalo litahudumiwa na watendaji 6 na vifaa vya kutosha vya kuzima moto. Akizindua gari hilo, gavana wa Samburu Lati Lelelit amesema kuwa waliuziwa gari hilo shilingi milioni 59 na ana imani kuwa litasaidia kutatua mikosi ya moto mjini Maralal. Seneta wa Samburu Steve Lelegwe amesema kuwa anafurahia matumizi ya fedha za ugatuzi katika malengo yaliyodhamiriwa. Wabunge Jackson Lekumontare na Eli Letipila walihudhuria hafla hiyo.
Wakati tulipeana quotation hii gari, kuna kampuni iliweka 69 million, ingine ikaweka 65, Isuzu ilishinda no 59 million something hapo sikumbuki. So sio gari rahisi, lakini nafikiri ya Honda tunaweza pata na 30 million na Baragoi 30 million. So you can actually buy two with the same amount of money. So wachezaji, congratulations.
Naona pesa yetu ya kaunti imetuletea mchezo ya vijana, pesa yetu ya kaunti imetuletea zimamoto na imetrain vijana wetu wale ambao tumeona hapa wakikimbia, natumai wametrainiwa mzuri, ndio wasijiumize pia wakijaribu kuzima moto. Na tunashukuru kwa sababu tumeona hiyo gari jana, hatujaona, mimi sijaona vijana wengi ambao wamewajibika kama hao. Na hata next year gavana weka 15 20 million tufanye kazi kama hiyo.
Nashukuru governor kwa kuorganize hii tournament. Imeorganiziwa wakati mzuri, wakati shule zimefungwa. Unaona vijana wako idle na tumeona kweli kuna talent. Kwa hivyo tunaomba governor na magavana wale wengine waendelee kuorganize hizi tournaments zisaidie vijana. Talent umeziona, kwa sababu hakuna timu inachukua match hivi hivi, inang'ang'ana. Kwa hivyo vijana wako na talent. Governors wakiorganize tournaments kama hizi, talent vijana wanajitokeza, wanaonekana.
Naam, mtazamaji, taarifa hiyo kutoka Samburu ndio inatutamatishia taarifa.